Kaka, kwa mganga mimi siendi, maana hata wazazi wetu walisema tusimwamini mwanadamu bali tumwamini Mungu. Kama kufa acha nife, maana sioni faida kuendelea kuishi.
Mazonge, usiseme hivyo mdogo wangu, kwa sababu hautakufa. Maana hata Biblia inasema hatutakufa bali tutaishi. Lakini kwa sababu hili jambo limeshakuwa ni gumu, kila mtu anakuja na ushauri wake. Lakini asilimia kubwa ya walio wengi wanasema twende kwa waganga, kwa sababu ugonjwa huu sio ugonjwa wa kawaida. Maana hata hospitalini umeshindikana. Na ndio maana nikaamua nikushirikishe. Lakini kama huko tayari kwenda kwa mganga, mimi siwezi kukulazimisha. Wacha tuendelee kumwamini Mungu. Japo sijui hatima hili jambo itakuwa ni nini au itakuwaje.
Kaka, hakuna njia nyingine. Mungu ndiye hakimu wangu, na kwa mganga mimi siendi.
Mwanji, kitendo cha Mazonge kubakwa kimeleta taharuki kubwa sana hapa kijijini. Na kama isivyo bahati mnaweza hata mkafukuzwa. Sababu watu wote kijijini hapa tunaamini kubakwa ni laana.
Laana kivipi? Ninaomba tukumbuke kwamba Mazonge amebakwa bahati mbaya, sio kwa kupenda. Alafu hizi ni mila tu za watu, ni imani tu potofu za watu. Sidhani kama mtu akibakwa kwenye kijiji ni laana, kwa sababu kubakwa ni jambo ambalo mtu huwa hatarajii wala hategemei wala hapangi. Kwa hiyo tuondoe tu hayo mawazo.
Mimi hayo hayanihusu. Ila nilichokuja kukwambia tu kitu kimoja na utambue. Tukifanya uchunguzi ikagundulika kabisa kwamba mtu kweli akibakwa ni laana. Sidhani kama nitakuwa na la msalia mtume. Nitakuja tu kufukuza katika nyumba yangu.
Lakini Idoza.
Hakuna cha lakini. Mwanji, ukiona imetokea, sidhani kama kutakuwa na suluhisho lingine zaidi ya nyinyi hapa kuondoka.
Idoza. Idoza. Jamani. Sasa kitufukuza sisi tunaenda wapi? Tunaenda kuishi wapi sisi jamani? Kwa nini matatizo hayaishi kwetu? Linatoka hili linakuja hili.
Mwanji, kiukweli haya ni matatizo, tena matatizo makubwa sana.
Ninaelewa ukubwa wa tatizo hili ambalo limempata Mazonge. Lakini vipi?
Mazonge ni mjamzito.
Unasema?
Nilipokuwa namhudumia, nimefanya uchunguzi na kugundua kwamba mdogo wako Mazonge ni mjamzito.
Hajira. Hajira. Hajira, nimekuta mara ngapi dada? Mara tatu eh? Sasa nikwambie kitu. Kama unayapenda maisha yako na unahitaji kuendelea kuishi kwenye hii dunia ya ugali wa bure, kaa mbali na ile nyumba.
Lakini Doza, mimi pale naenda kutoa msaada tu. Na isitoshi ile nyumba wanakaa ni watu wawili tu. Ukizingatia yule mwanaume na yule ni msichana, yule hawezi kumhudumia dada yake. Kwenda pale kutoa msaada ni kosa, Idoza?
Kwa hiyo wewe ndo mama huruma sana eh? Kwa hiyo kote wamezunguka misaada hawajaiona mpaka wameiona kwa kweli, si ndio eh? Sasa anti dada, narudia tena, Kama unahitaji kuishi maisha mazuri, kaa mbali na ile nyumba. La si hivyo, mwenye kiranga huwaga hapewi pole. Utaniona mbaya. Usije ukajutia maisha yako yote.
Unadi Tiamboa, nimefanikiwa kukutana na Idoza leo, ambaye ndiye mwenye nyumba yake wanaoishi Mwanji, na nikampa maagizo akamkanya yule binti anayemhudumia Mazonge, na bila shaka hawezi kurudia tena.
Safi sana, umefanya kazi kubwa sana, na tukifanikiwa kukipata kile kitambaa anachosafisha yule binti, basi tutakuwa tuna nguvu kubwa sana, na sio nguvu tu, tutapata pesa, kwa maana kuna watu wanahitaji sana kupata maji anaosafisha yule binti.
Kumbe sasa tunafanyaje? Maana naona imeshaanza kuwa ni mtihani sasa.
Umefanya vizuri kumstopisha yule, na mpango wetu hapa ni kumtoa mwanachama mwenzetu ili aende akamsaidia yule binti. Najua Mwanji hawezi kukataa kwa sababu hana uwezo wa kumsaidia mdogo wake.
Unadi Tiamboa.
Unazingua toka asubuhi ndio unapatikana sasa hivi,
Babu, wewe changamoto zangu mimi unazijua. Sasa mimi naondokaje pale nyumbani asubuhi bila kufanya mazingira yoyote?
ndio simu uzime.
Labda inawezekana ikawa sio riziki.
Mwanangu wenyewe, naona ile familia yani inapatia mambo magumu kinoma yani. Pale alipo kuna mambo magumu yamemkuta yule binti. Kabakwa bwana. Cha kwanza kabakwa. Cha pili pale alipo ni mjamzito. Cha tatu sehemu zake za siri zimeharibika. Sijui wamemfanyaje, sijui wamemchana chana.
Yaani hapa ndo Mungu tunasema kwamba acheni aitwe Mungu. Yaani kama mimi ndo nawaza kama hivi, je, yule mwenzangu pale alipo anawaza nini? Sijui, maskini ya Mungu.
Awaze nini sasa pale? Wewe unamuona anapita hapa na anatuona kabisa, lakini wala salamu. Kwa maana kuna mambo mengi kichwani yanamchanganya.
Hapa kuna kitu kidogo nakiweka katika kichwa changu. Nilishawahi kusikiaga kwamba katika kijiji hichi ikitokea mwanamke akibakwa, kuna bonge moja la laana linatokea. Na inavyosemekana kwamba kipindi hicho ilishawahi kutokea swala kama hili. Badala ya kutokea tukio hilo, miaka 3 mvua haikunyesha. Kwa hiyo kukawa kuna ukame balaa. Yaani imefikia stage mpaka watu wakawa wanahama hapa kwenda katika kijiji kingine. Sasa sijajua sasa kwenye tukio kama hili.
Unaona unanipa wakati mgumu sasa hapo.
Lydia, habari za uzima?
Mungu ni mwema. Vipi wewe?
Anamshukuru Mungu, Mungu ni mwaminifu. Vipi, unaelekea wapi?
Naenda kwa Mwanji, maana hali ya Mazonge sio nzuri. Jana nilikutana na Mwanji na akaniambia niende kumsaidia maana hana mtu wa kumsaidia kumsafisha mdogo wake.
Sawa, Mungu akubariki. Lakini na mimi pia baadaye nitakuja kuwaona.
Sawa, uwe na mchana mwema.
Nawe pia.
Ngoja niwahi.
Sawa.
Kaka, naomba unisamehe kwa hichi kitu nitakachoenda kukifanya leo. Mungu wangu, naomba unipokee, maana sioni thamani ya kuishi katika hii dunia iliyojaa mateso. Napitia maumivu makali. Kaka, najua utaumia, lakini sina budi katika hili. Unisamehe. Bali
Mazonge! Mazonge, unataka kujiua? Kwa nini hutaki kufikiria upande wangu mimi? Kama ukijiua, mimi nitabaki katika hali gani? Nisikilize mdogo wangu. Ninajua ni changamoto gani unapitia. Ninajua kama unapata maumivu makali sana kwa namna ambavyo jinsi walivyokufanyia. Lakini kila jambo ambalo linamkuta mwanadamu basi linakuwa na sababu mbele za Mungu. Unavyoumia wewe, hata mimi ninaumia hivyo hivyo. Ninakuomba sana, futa mawazo ya kujiua. Wewe ndio mdogo wangu wa pekee mimi. Sina familia nyingine zaidi yako. Hebu niambie, leo umejiua, unahisi mimi nitaendelea kuwa hai?
Kaka, kwa nini mimi? Kwa nini niwe mimi kila siku?
Ninajua maumivu unayopitia, kuona matatizo yote yanakuandama wewe, lakini matatizo yako ni matatizo yangu mimi pia. Mungu anajua, yeye ndiye ameruhusu jambo hili litokee. Huyo huyo Mungu ndiye atatupa mlango wa kufunga hili jambo. Ninakuomba sana, usirudie tena kufikiria kuweza kujiua, kwa sababu nakuomba sana. Sisi ndio familia, mimi na wewe ndio familia tuliobaki. Hatuna familia nyingine tunaitegemea sisi. Changamoto ambazo ulizonazo, tuendelee kumuomba Mungu. Ninajua atatupa mlango wa kutokea tu. Sawa mdogo wangu, twende ndani.